Ama are we struggling to survive?
A very good morning to you, Ann Odida, and that is a very insightful and timely conversation on the economy. We are coming to you live from the bus station. We are coming to you live from the bus station. Ukipiga live links in bus station, sometimes unaweza lose focus because a lot is happening. So with me here, niko na vijana ambao Nairobians wanawajua kama vijana wa mkoko, wako hapa wamerauka, wamesema baridi and the rains have nothing on them. And I just want to understand, in this current economy, hawa mavijana wana survive aje kufikia saizi, ame make how much and ana stretch shilling yake mpaka ifike wapi? Habari yako, good morning.
Poa sana madam.
Wacha nikushikie hii. Unaitwa nani?
Mi naitwa Collins Yegon.
Unaitwa Collins Yegon. Unaitwa kama brother yangu pia anaitwa Collins. Unafanyanga hustle gani?
Mi nafanya kazi ya kuendesha hii troli.
Ehe.
Naendesanga hii troli nikitafuta pesa kama watu wengine.
Ehe.
Na kutoka saa hii nimerauka saa 11. Isipokuwa uchumi iko chini na biashara iko chini, kazi iko chini. Vile unasema naweza pata ngapi, naweza koma pesa ngapi kwa siku, kazi iko chini madam.
Ehe. Na niulize, kutoka uamke hiyo ni 5 ama 4?
Saa 11.
Kutoka uamke hiyo mapema yote, umepata client ama bado?
Hakuna kazi, hakuna client hata moja.
Ehe. Na sasa niulize, vile biashara ni mbaya, kunaweza isha siku mzima haujapata biashara yoyote?
Kunaweza isha siku mzima hujapata chochote, isipokuwa yenye kama ulipata jana, unaweka 100 unatumia, lakini sasa bado ni kuumia tu, hakuna kazi.
Ehe. Hakuna kazi. Na sasa aki mna survive aje?
Saa ingine hii kazi unaweza angukia, ni kama tu bahati. Unaweza angukia upate customer
Unabakisha kidogo.
juu ya kesho.
Ehe.
Hii kazi imekuwa ngumu, Nairobi maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu kabisa.
Na ukiongea on behalf of our vijana wa mkoko, unaona wamekuangalia na inspiration, unaweza taka serikali ifanye nini kuwasaidia kurahisisha huyo mzigo wa fedha?
Sasa kwa hii wa vijana wa mkoko, serikali kwa kwanza, kwa upande wa kwanza, serikali wache kuwahangaisha. Sana sana wakiendesha hii mkoko yao, wasiwahangaishe kama sana sana Kanjo. Kanjo inawahangaisha wakienda pale juu, pale archives. Wanahangaisha vibaya sana. Wakitembea wanasema hii mkoko inafaa kupita kama gari. Hii si gari. Hii unaweza gongwa na gari, ukiepuka gari hata unafuata sheria. Sasa serikali kwanza iangalie hao vijana.
Ehe.
Wasiwahangaishe sana.
Aha.
Wasiwahangaishe sana sana kama unaona vile wametulia tu hivi. Hakuna kazi wanafanya, ni kazi kidogo kwa siku. Hawapatangi pesa chochote. Sasa kama huyu unaona huyu ni gari ilimgonga.
Haya, na sasa nikuulize, umeniambia leo ukisave kama 100, hiyo 100 unaikatanishaje?
Hiyo 100 sasa ni lunch na ndio ni supper. Sasa hiyo ingine unangojea, kama hakuna hakuna, unakubali matokeo.
Na rent je?
Rent saa ingine hata vijana tunalala nje. Tunaishi tu tunalala hapa kwa hii kibanda hapo chini, asubuhi inafika.
Kama jana usiku umelala wapi?
Kama jana usiku mimi nimelala tu pale kwa kona. Hapo kwa kona.
Ehe. Kwa nini, kwani jana busy ilikuwa that bad?
Sasa ndio kazi iko kwa kabisa. Hakukuwa na kazi.
Kwa hivyo kazi ikikosa mtalala hata nje.
Hapo tu kwa kona tu hapo nje hapo.
Ehe.
Ni Mungu anasaidianga, usinaona vile kumeka.
Na kama lunch sasa niulize, hapa BS lunch ni kama how much hivi?
Sasa BS kwanza, ukienda lunch kwanza kama iko hiyo hoteli ndogo ndogo. Lunch hapo inaanzia shilingi 150.
Ehe.
Lakini ukienda sasa kama juu sasa inaitwa inaenda na class. Kuna huyu mtu wa chini. Huko chini analipa lunch ya 50. Ambapo kwamba anauza chakula kama ya umbwa.
Kwa hivyo nikuulize, kama leo nikakupea 100, utasurvive na hiyo 100 kutoka mchana hadi usiku na umake sure umekula na umelala?
Ya, hiyo 100 ni kama tu umenisavia tu si masaa kidogo juu bado tu ndasikia njaa. Hiyo sio ati umeniokolea tu padogo sana. Nimekula lunch lakini sijui supper, lakini nikipata bado nashukuru.
Bado unashukuru.
Nikipata kazi nyingine nashukuru bado.
Ehe.
No vijana, serikali isiwahangaishe sana.
Ehe.
Right, asante sana. Wacha tuone kama rafiki yako pale pia, sijui kama atakubali kutuongelesha. Habari yako, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Ehe, pia wewe unafanya kazi ya kubeba na mkoko?
Si ndio hiyo sasa, ndio hii hapa.
Ehe.
Ehe.
Leo uliamka saa ngapi?
Mimi 11 nakuaga hapa.
Na umepata client yeyote?
Hakuna tinapata hata shilingi hata moja, hata chai sijakunywa. Sasa ni kibahati hii nililogotenda, naweza pata ama nikose. Aya, nikikosa leo kesho sitakosa. Unaona? Sasa hata kuenda nyumbani naenda tu mguu tu, narudi kesho yake. Sasa kuna mtu ameniajiri ati atanikuja nipe kazi nilikotenda. Sasa hapa ni kibahati.
Na uko na watoto pengine?
Niko na mtoto mmoja. Sasa mtoto wangu mmoja nilimwachia shosho juu mama yake alienda na akaenda akaniachia mtoto.
Mtoto.
Sasa nikamwachia shosho yake huko ushago. Sasa shosho ndio anakuwa na huyo mtoto. Sasa saa hii ako standard 1. Sasa mimi yenye Mungu akinibariki ile pesa mimi huwaga napata na mtumi natuma hiyo pesa zinafikia mother juu ya shule huko. Aya, nikipata nini ka shopping natuma kwa parcel inaenda huko juu ya ule mto.
Juu ya mtoi.
Yeah. Sasa mimi nakuwaga na aka kagari aka ndio mama yangu ndio baba yangu.
Na sasa niulize, kama jana uli make how much?
Jana sikukosa, si nilikuwa na 200, nilitoka hapa na shilingi 200. Yeah. 50 ya fare, 150 nikaenda nikakula. Sasa kuna amuka tu saa 11 ile tu nimezoea nikuje hapa. Sasa
Kwa hivyo leo, kama leo biashara itakuwa mbaya. By the way, rain, kukikuwa na mvua hivi, biashara ya troli iko ama ndio hakuna kabisa?
Hakuna kabisa. Hata ili kuna jua ndio tutapata. Utabebea nani sasa ile bagi yake, na kuna mvua na inaenda kinyeshewa na sina mavuli ya kufunika ile nini bagi yake. Sasa hii troli sasa hii ni matope, nimeikanyaga tu na mimi matope. Sasa hiyo bagi yake utaekelea hapa na ni safi na ni haina uchafu, ni mpya.
Yeah.
Si unaona sasa inategemea hata saa zingine hata naiachanisha hapa juu nzi yake iko maji hapa. Nambebea na mabega mpaka kwa stage yake mahali anaenda. Yeah.
Kwa hivyo economy is really bad.
Eh?
Uchumi iko mbaya kabisa.
Ah, niko baya kabisa. Sasa hata hapa ya kukula tunapataga tu hivi winchi winchi tu. So ukienda pale Muthurwa unakula tu kaugali ya 50. Unaambia Mungu hiyo ingine unakula tu saa 7 tu ugali ya 50. Ikifika masaa ya jioni we utaenda tu lale hivyo.
Alright. Pole pole sana, and we all hope that hali ya uchumi itakuwa better, na leo we hope, na ninakuombea customers wakuje furifuri kwa wingi. Asante sana. Thank you so much. Pengine ninakuja, ngoja kwanza nimalize kazi. All right. Annie Odida, there you have it. The economy is so bad. It's so bad that sometimes it gets emotional. Naona pale kuna shoe shiners. Let us see kama watakubali kutuongelesha, watuambie how much they make in a day and how they are finding surviving with this economy. Habari yenyu watu wa kusafisha viatu? Niko poa. Mimi naitwa Muthoni kutoka TV47 na leo tunataka kuelewa watu wa Nairobi huwa mna survive aje na hii economy. Kama wewe nikuulize, nimepata kama saizi hauna customer, right? Ukaulizwa economy saizi ni mbaya ama ni mzuri?
Economy ni mbaya.
Economy ni mbaya. Kama leo umehudumia clients wangapi hivi?
Hata sijapata hata watano, sasa ndio niko na wanne.
Saizi ndio uko na wanne.
Yeah.
Na sasa ukikosa kupata clientele leo, ukienda nyumbani unaenda kuambia mama aje na watoi ukikosa job?
Sasa inabidi wakule ile kitu itapatikana. Yeah, hata kama ni sukuma, hiyo ndio watakula tu. Yeah.
Na niulize, pengine rent, chakula na fare, ni gani unaona inakusukuma zaidi wakati huu?
Rent, fare, yani maisha ya kila kitu yote ni ngumu. Sioni ile ambayo nasema sasa ni rahisi. Yeah.
Kila kitu ni ngumu.
Yeah.
Alright, ndio hiyo Ann Odida, Shoe Shiners pia wanasema maisha ni ngumu. They woke up so early na kufikia saa hizi hata hajapata customers kama watatu, and they are all insisting. Ukienda nyumbani na hauna pesa, inabidi familia wanakula what is there. Remember, we are still coming to you live from the bus station. Wacha tuone madereva wanasemaje kuhusu this economy, or better yet, wacha tuone kama huyu Gen Z atakubali kutuongelesha. Hello, habari yako?
Poa sana.
Unaweza ambia watu hapa ni wapi na hii ni hustle gani?
Huku ni BS bus station.
Unauza nguo za maboi?
Ah, ndio. Tena zile kali kali, zile mwacheche.
Zile mwechiche.
Eh.
Uliamka saa ngapi?
6:30.
6:30. So far umeuza manguo eni?
Eh.
Oh, kwa hivyo biashara iko aje?
Washafunguka.
Oh, ushafungua biashara?
Mbaya sana.
Unaweza sema biashara na uchumi iko aje?
Iko poa tu.
Iko poa. You can't complain. Alright, different views right there, Ann Odida. So hiyo ndio maoni ya Wakenya right here from the bus station. Wengi wanasema that the economy is really bad. Tumeweza kuona mzee mwingine hapo akikuwa lost in emotions when he was trying to explain just how hard it is to survive in Nairobi as a casual laborer. Back to you, Ann Odida.
All right, and thank you so much, Brenda Muthoni, for that update. And we hope that business is going to be good today. To the gentleman you've just interacted with in town today. Tunaona kwamba hali si hali hapo town, John, as you've seen, even as emotions run high there at the bus station in Nairobi. But I'm interested to know what you think.